Karibu tena katika kipindi chetu cha matumizi ya lugha. Siku iliyopita tulishughulikia sentensi ya Kiswahili pale ambapo tuliweza kushughulikia aina mbalimbali za sentensi za Kiswahili. Hii leo ningependa tushughulikie uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya mshale. Sentensi sahili kama vile tulivyosema ni sentensi yenye wazo moja na pia ni sentensi yenye kitenzi kimoja. Basi mwanafunzi anapoulizwa kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya mshale, anapaswa kuchukua hatua zipi? Anapaswa kuchukua hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kutambua kundi nomino na kundi tenzi. Kama kawaida tunajua sentensi ina sehemu mbili kuu ambazo ni kundi nomino na kundi tenzi. Sentensi yetu ya leo ambayo tutachanganua ni mkulima hodari analima. Mkulima hodari analima. Ile sentensi, jambo la kwanza ni kutambua kundi nomino na kundi tenzi. Kuna njia moja ya kutambua kundi nomino na kundi tenzi katika sentensi, na njia ya kwanza tulisema kuwa kundi nomino kila wakati hujitokeza katika upande wa kushoto na kundi tenzi hujitokeza katika upande wa kulia. Hata hivyo, kundi nomino huanza kwa nomino na kundi tenzi huanza kwa kitenzi. Basi katika sentensi yetu mkulima hodari analima, tunagundua ya kwamba mkulima hodari hadi pale ndipo ambapo mwisho wa kundi nomino, kwa sababu ile sehemu nyingine ya sentensi inaanza kwa kitenzi. Hivyo basi moja kwa moja ile sehemu itakuwa kundi tenzi. Kwa hivyo kundi nomino yetu itakuwa mkulima hodari, ambayo itakuwa imeundwa kwa nomino ambayo ni mkulima na hodari ambayo ni kivumishi, na kundi tenzi itakuwa ni analima. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuandika sentensi, kisha tunatia mshale, kisha tunatambua kundi zile mbili kuu ambazo huunda sentensi ya Kiswahili ambazo ni kundi nomino na kundi tenzi. Kisha tutaweza kutambua sehemu zile ambazo ama vijisehemu ambavyo huunda ile sehemu ya kundi nomino, na kama kawaida kundi nomino yetu imeundwa kwa nomino ambayo ni mkulima na hodari ambayo ni kivumishi. Sehemu ya pili yetu ni kundi tenzi. Kisha kundi tenzi yetu imeundwa kwa kitenzi kimoja. Kisha utaandika kitenzi, na tulisema kitenzi huwakilishwa na taa ambayo huandikwa kwa herufi kubwa. Kisha utaandika ama utatambulisha ile taa ni kitenzi ambayo ni analima. Mfano wa pili wa sentensi sahili na ambao ningependa kushughulikia ni mkulima hodari analima sana. Tumeweza kuongeza sehemu nyingine katika upande wa kundi tenzi ili kuondoa utata, wanafunzi wasije wakachanganyika wakati wanapochanganua ile sentensi. Hivyo basi mkulima hodari analima sana. Sehemu yetu ya kundi nomino itakuwa mkulima hodari ambayo itakuwa imeundwa kwa nomino na kivumishi. Sehemu ya pili ni analima sana ambayo ni kundi tenzi ambayo imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Basi hatua ya kwanza ni kuandika sentensi na vikundi vya vikuu ambavyo vimeunda sentensi ambavyo kwa kawaida ni kundi nomino na kundi tenzi. Pili ni kuchanganua ama kutambua ama kubainisha vijisehemu vya kundi nomino ambavyo ni nomino na kivumishi.
Hatua ya pili ni kuandika nomino kwa jina na kivumishi kwa jina. Pili ni kutambua kundi tenzi. Kundi tenzi yetu imeundwa kwa kitenzi na kielezi. Mwisho ni kutenganisha kundi tenzi ambapo tutaandika kando kitenzi ambacho ni analima na kielezi ni sana. Mfano wa tatu, waziri alienda hospitalini. Waziri alienda hospitalini. Tutagundua ya kwamba ile sentensi kundi nomino itakuwa ya neno moja ambalo ni waziri. Alienda hospitalini itakuwa kitenzi jina, manake ile sehemu imeanza kwa kitenzi alienda. Hospitalini itakuwa kielezi cha mahali. Kwa kawaida tunajua hospitali ni nomino, lakini tukipachika ni pale mwishoni, neno hospitali litabadilika na kuchukua nafasi ya kielezi cha mahali. Basi jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni kutambua sentensi, kisha tunaandika viungo viwili vikuu vya sentensi ambavyo ni kundi nomino na kundi tenzi, kisha kutambua kundi nomino yetu ambayo imeundwa kwa nomino moja ambayo ni waziri. Pia kuna kundi tenzi ambalo limeundwa kwa kitenzi na kielezi. Kitenzi ni alienda na kielezi ni hospitalini. Asante sana msikilizaji mpendwa, usisahau kubonyeza kile kidunde cha subscribe katika channel yangu ya Ngeli TV. Kwa heri.